Shine Mtita TV. Shine Mtita TV. Shine Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Yes, mtazamaji, bila shaka uko salama salmini na uko poa kamili gado. Naitwa Christopher Beda mwana Janduro na nyuma ya kamera ni AP Class Care. Niko hapa kuzungumza jambo moja tu. Simba Sports Club mnyama kuelekea tarehe 25 ya mwezi wa 6 mwaka 2025 katika uwanja Mkapa jijini Dar es Salaam. Ndio ratiba inaonyesha kwamba anakwenda kucheza dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, watani wa jadi. Naam, baadhi ya wadau wanazungumza kwamba Simba mbona yupo kimya? Kwa nini yupo kimya hadi hivi sasa? Hajazungumza lolote. Tukienda kwenye ukurasa wa Instagram, viongozi mbalimbali hawajasema chochote kuhusiana na dabi hiyo. Wengine wakizungumza kwamba nao pia hawachezi ama inakuwaje? Naam, nikasema hili jambo lazima nimshirikishe mzee wa data Ramadhani Mbwaduke, angalau na yeye atuambie kile ambacho anakijua juu ya haya yanaendelea. Tunafahamu ya kwamba Simba Sports Club mnyama ilibidi atie timu tarehe 15, lakini mechi ikasogezwa mbele hadi tarehe 25. Twende sawa. Mzee wa data, karibu sana dimbani.
Shukran, asante sana bwana.
Naam, wakati mwingine tena tumekutana.
Hakika.
Shukrani sana.
Yeah.
Mzee wa data, tumekuwa na maneno maneno tu chini chini.
Yeah.
Kwa nini Simba? Kwa nini Simba? Kwa nini Simba hajaongea lolote juu ya dabi ya Kariakoo tarehe 25, wakati yeye alisema kwamba mechi yoyote itakayopangwa zaidi ya hapo haitambui, lakini pia alikuwa akisubiri tarehe 15 akaingiza timu yake ili acheze na Young Africans.
Yeah.
Sasa dabi tarehe 25 hatujaona kiongozi wa Simba yoyote akikataa ama akikubali akisema nini, hatujaona pengine barua yoyote Simba akikanusha jambo lolote kuhusiana na dabi ya tarehe 25. Ili tena najiuliza tafsiri yake, Simba wamekubali kwamba tunacheza moja kwa moja, uungwana umetumika hapo, ama kuna nini hapa Simba ambacho pengine wanakifikiria hadi hivi sasa?
Labda kitu cha kwanza naweza kuuliza hata wewe. Kwani hapo kuna tatizo gani?
Tatizo unaona kama lipo, kwa nini mpaka sasa hizi yupo kimya kuonyesha kwamba na wao angalau wametuma ratiba?
Kwa sababu kimsingi ni kwamba hawajatoa taarifa yoyote kuhusiana na kile kilichotokea.
Ndio.
Pengine kweli ilipaswa afanye hivyo kwa sababu ni wao ndio ambao ni wahusika katika mgogoro ule ambao watani zao wa jadi Yanga walikuwa wanavutana na bodi ya ligi kuhusu ratiba. Mechi baina yao ya Machi 8 ikapangwa Juni 15, hatimaye imepelekwa Juni 25. Lakini ni wao ndio waliotuma taarifa kwa umma wakisisitiza kwamba wao wanaitambua mechi ya Juni 15 na hawako tayari kucheza mchezo huu namba 184 kwa siku nyingine yoyote isipokuwa hiyo, na kwamba wanaendelea kujiandaa kwa mchezo huo, na wakaomba ridhaa ya wenye kuumiliki uwanja Benjamin William Mkapa, wizara inayohusika na habari, utamaduni, sanaa na michezo. Taarifa kwa umma ikaonyesha kwamba wamepata idhini ya kutumia kwa mazoezi siku moja kabla ya mchezo kwa ajili ya kunufaika na kanuni ya 17 sura ya 5 kifungu cha 45 juu ya haki kwa timu ngeni kufanya mazoezi siku moja kabla ya mchezo, ambayo yenyewe ilipaswa wacheze Juni 14. Lakini baada ya tangazo la bodi ya ligi kwamba mechi iko Juni 25, hawajatoa taarifa kwa umma kuhusiana na msimamo wao ule waliotangaza awali. Pengine hapo ndo maswali yanaibuka. Lakini kunyamaza kwao umetoka kugusia. Pengine hawana tatizo, kwa sababu ingekuwa wana protest, wanapinga, wangefanya kama ambavyo walishatuma taarifa kwa umma. Lakini huwezi ukawapangia Simba management, idara inayohusika na mawasiliano kwa umma, huwezi ukawapangia kwa sababu mpaka sasa tunapozungumza sidhani kama kuna kanuni yote imekiukwa. Unajua Chris na watazamaji wako, kila jambo kwenye uendeshaji wa Ligi Kuu Tanzania Bara linapaswa kuzingatia kanuni. Sasa kanuni za Ligi Kuu kwa mfano kuhusiana na taratibu za mchezo ni zipo katika sura ya 5 kanuni ya 17, ina vipengele kadhaa, si ndio, ambavyo vinaainisha wajibu. Kwa mfano wajibu wa mwenyeji katika kila mchezo, lakini wajibu wa kila timu kuelekea kwenye mchezo. Hapa tunapozungumza kwenye ratiba ya Ligi Kuu Tanzania Bara, mchezo uliopo mbeleni sio dabi. Simba wana mechi dhidi ya Ken Gold, wana mechi dhidi ya Kagera Sugar, Yanga wana mechi dhidi ya Tanzania Prisons, wana mechi dhidi ya Dodoma Jiji, halafu ndio mechi ya mwisho ya Juni 25. Kuna mechi hapa Juni 18, Juni 22. Hapo vipi?
Hapo sawa ndio, lakini mzee wa data, Kuna jambo lingine hapa lipo kwamba lakini ili hii hapa tarehe 15 imepigwa sana promo hii, mara tunacheza hivi na hivi, mara mpaka mambo ni mengi, msisitizo mashabiki mnaruhusiwa kuja kwa wingi eh.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hapo labda watu wanajiuliza tarehe 15 hamasa ilikuwa ni nyingi kweli kweli.
Ni kweli hapo maswali yanaendelea kuwepo, lakini kuna mengine yana majibu yake. Kwa mfano, walichokuwa wakifanya Simba kuelekea Juni 15, sidhani kama walikuwa wanakiuka kanuni, ingawa sio mchezo wao wa nyumbani. Wenye mchezo ni Yanga, lakini kanuni hizi za taratibu za mchezo kwenye kifungu cha 48 48(4) ya kanuni ya 17 inayazitaka klabu zote kuwa na wajibu wa kutangaza kila mchezo wake wa Ligi Kuu Tanzania Bara kupitia kwa njia mbalimbali vikiwamo vyombo vya habari. Kwa hiyo inawezekana ukiwabana Simba kile walichokuwa wakifanya kuelekea Juni 15 ni wanatekeleza hii kanuni ya 17. Nahitaji kila mara kanuni ya 17 ambayo ipo katika sura ya 5 ya kanuni za Ligi Kuu Tanzania Bara toleo la 2024 kifungu cha 48(4) ndio wajibu wa kila klabu katika Ligi Kuu Tanzania Bara, kila mchezo wake inapaswa kuutangaza. Kwa hiyo na huu mchezo mwenyeji ni Yanga, ule ambao ulipaswa kuwa Juni 15, lakini Simba ni mchezo wake, ingawa ni mchezo wa ugenini, kanuni inamtaka awe anaufanyia promo kupitia njia mbali. Nafikiri kanuni hizi ndizo ambazo pengine zilikuwa zinahalalisha kile walichokuwa wakifanya Simba. Lakini tunafahamu vizuri Yanga wao baada ya bodi ya ligi kutoa tangazo la kwamba mechi sasa itachezwa Juni 25, nao wametekeleza wajibu wao kama mwenyeji bila shaka, kwa sababu ikumbukwe dabi ni mechi ambayo ni nzito, mechi ambayo inasubiriwa na wengi, na wao wakatoa mtazamo wao haraka sana, kwa sababu ikumbukwe kabla ya tangazo hilo la kwamba mechi imepelekwa Juni 25, Yanga ndio walikuwa wanatangaza kwamba wao dabi Juni 15 hawaitambui mchezo huo namba 184 kwa sababu hawakuwa wameridhika kwa nini mchezo huo uliahirishwa Machi 8. Lakini baada ya tangazo inaelekea wao wameridhika, na kwa haraka kabisa wameonyesha reaction yao kwamba wanajiandaa kwa mechi hiyo na kuwaweka tayari mashabiki wao. Lakini tusisahau hiyo Juni 25 katikati kuna mechi nyingine mbili kwa kila timu. Lakini kimsingi Yanga walichofanya ndivyo ambavyo pia inafanywa kwa mwenyeji, na ikikumbukwa kwamba sio tu kwa ajili ya kufika siku ya mchezo, lakini kuna maandalizi kuhusiana na mechi hiyo ambayo mwenyeji ana wajibu nao, ambayo hayo yameainishwa katika kanuni ile ile ya 17 juu ya taratibu za mchezo kifungu cha 48 kuna 1, 2, 3, yani 48 1, 48 2, 43, 44, 45, kuna majukumu pale. Klabu mwenyeji kwa mfano, miongoni mwa majukumu yake ni kuhakikisha yale yote huduma kuhusiana na mchezo husika zinakuwa zimeandaliwa kwa usahihi. Hapa tunazungumzia masuala ya usalama na mchezo wenyewe kwenye uwanja penyewe pa kuchezea pawe pameandaliwa vizuri kukidhi vigezo vya kuchezewa kwa mechi za ligi kuu kwa msimu huu. Lakini pia tunazungumzia gari la wagonjwa ambulance, tunazungumzia daktari, tunazungumzia ball kids, vijana waokota mipira, tunazungumzia walinzi wa uwanjani stewards. Lakini vile vile kuna wajibu wa timu zote sasa, mgeni na mwenyeji, kwamba siku moja kabla ya mchezo au kuelekea mchezo kunakuwa na mkutano na waandishi wa habari ambapo makocha wanahitajika kikanuni lazima, lakini na nahodha. Kama si nahodha basi mchezaji mwenye ushawishi kuelekea siku ya mchezo, ambayo kwa sababu mechi ni Juni 25 natarajia hayo labda yafanyike Juni 24, ambapo si mahala sahihi kwa sasa kuanza kuishangaa Simba kwamba mbona haifanyi hayo. Labda cha kushangaza ambacho pengine ilitarajiwa ni kwamba Simba kwa sababu yenyewe ilishatangaza kuwa haiko tayari kucheza nje ya Juni 15, alafu bodi ya ligi imetangaza Juni 25. Pengine Chris, watazamaji wako na pengine na wengine, kwamba kuona sasa reaction ya Simba kwamba wako tayari kucheza Juni 25 au wamestick, wameng'ang'ania kuamini kwamba bila Juni 15 mchezo huo namba 184 kwao ni batili. Maana walisema kinyume cha tarehe ile ya Juni 15 ambayo ilitangazwa na bodi yenyewe ya ligi, kwao wao ni batili. Hawajatoa bado reaction yao, wako kimya, na nafikiri kwa kuwa kimya mpaka sasa sidhani kama wamekiuka kanuni yoyote. Hawapasi kulazimishwa kwa sababu hawalazimishwi kikanuni juu ya kujibu kwamba sasa ratiba hii, ila kistaarabu au ilitarajiwa katika namna njema kabisa, at most good faith, kwamba watoe mrejesho wao. Wao wameamua kwa kimya, kuna tatizo gani? Mimi nafikiri tuamini tu hivyo kwamba hakuna tatizo, kwa sababu vinginevyo kama kuna kuprotest kwamba hawako tayari kwa mechi, Tayari wangekuwa wameshatoa andiko kama ambalo lilitoka taarifa kwa umma juu ya kuelezea msimamo wao kuhusiana na mechi ya Juni 15, na hiyo ikitokana na kile ambacho wenyewe walikuwa na counter, wanajaribu kujibu kwa umma, kwa sababu watani zao wa jadi Yanga wao walikuwa wanasisitiza hiyo mechi haipo, wao kama wenyeji wenye mchezo huo namba 184. Na Simba kwa kuwa walikuwa wameridhia taarifa ya bodi ya ligi kwamba mchezo sasa utachezwa Juni 15, ndicho alichokuwa anakifanya kusisitiza kwamba mchezo uko Juni 15 kama bodi ya ligi, kwa sababu wanaunga mkono maamuzi ya bodi ya ligi, na hivyo watu wasihadaike na taarifa za watani zao wa jadi, japo hawakuwataja moja kwa moja kwamba mchezo huo haupo wa Juni 15. Lakini sasa bodi ya ligi hiyo ndio imepanga Juni 25. Pengine wakati ukifika watafanya kama walivyofanya wakati wakizungumzia mechi ya Juni 15, dabi hiyo ilipopangwa Juni 15 kuelekea siku hiyo. Ni mapema mno kufikia hiyo Juni 25, na tukumbuke, nasisitiza tena, katikati hapa kuna mechi nyingine, kuna mechi Juni 18, kuna mechi Juni 22. Kwa nini uanze kuwabana, kuwazungumzia kwa mechi ambayo ni ya tatu kutokea sasa? Kwa nini uzungumzii, hawajaposti chochote kuhusu mechi na Kagera Sugar, mechi na Ken Gold, unazungumzia mechi ya mwisho? Labda kwa sababu moja tu, kutokana na kile kilichotokea. Lakini kimsingi kwenye kanuni, mechi dhidi ya Ken Gold, mechi dhidi ya Kagera Sugar, treatment yake kikanuni ni sawa na mechi hiyo ya Juni 25 wanaocheza dhidi ya Yanga, ambapo mshindi anapata pointi 3. Ukifungwa unapoteza pointi 3. Ukitoa sare unapata pointi 1. Uzito ambao ni sawa na mechi dhidi ya Ken Gold, mechi dhidi ya Kagera Sugar, ingawa hii inaitwa dabi, lakini pamoja na kuitwa dabi kwa sababu inakutanisha wakongwe watani wa jadi Simba na Yanga, lakini kikanuni uzito wake ni sawa na hizi mechi mbili zinazofuatia za Simba dhidi ya Ken Gold, Simba dhidi ya Kagera Sugar, ama Yanga dhidi ya Tanzania Prisons, Yanga dhidi ya Dodoma Jiji. Nadhani tumeelewana vizuri. Kwa kikanuni binafsi sioni kama kuna shida, ila katika ile hali ya kawaida ulitarajia, kwa sababu ni mechi ambayo walieleza mtazamo wao kwa umma kwamba wanapinga mechi yoyote ya dabi hiyo, mchezo namba 184 nje ya tarehe 15 Juni, basi huenda yatosha kwao kutoka tena kwa umma na kueleza msimamo wao kutokana na tangazo jipya la bodi ya ligi, ila kikanuni sofa hawalazimiki katika hilo.
Nimekuelewa vizuri kabisa.
Kwa hiyo nafikiri wao wenyewe wana majibu zaidi, lakini nafikiri kwamba ile ya Juni 15 walikuwa wanafanya vile kwa sababu gani? Kwenye kanuni za ligi kuu, nimerudia kila mara, sura ya 5 kanuni ya 17 kifungu cha 48(4) kinazibana klabu kutangaza kila mchezo wao wa ligi. Sasa mchezo ambao ulikuwa mbele yao ni wa Juni 15 dhidi ya Yanga dabi, mchezo namba 184. Kwa hiyo pengine ndio maana walikuwa wanatekeleza kanuni hii, wanautangaza. Lakini kwa sasa mchezo wa mbele yao sio dabi, kuna michezo mingine miwili kabla hiyo dabi. Matokeo yake haishangazi kuona mwenyeji wa mchezo ambaye ana majukumu kadhaa, ambaye ni Yanga, yeye ndio yuko front hivi sasa, kwa sababu amesharidhia siku hiyo, basi harakati za kuutangaza mchezo huo wa Juni 25 haishangazi kuanza mapema sasa, hasa kutokana na asili ya mchezo wenyewe na kile kilichotokea kuanzia Machi 8. Lakini pili ni kwa sababu ni dabi, lakini tatu ni kwa sababu Yanga kueleza msimamo wao. Awali wao walikuwa wanapinga kucheza mchezo huu namba 184. Kwa hiyo Yanga walikuwa na kila sababu kujitokeza kuonyesha mtazamo tofauti na ule ambao walikuwa wanauelezea umma. Kumbuka mwanzo Yanga mchezo huu walikuwa wanasema kwao basi si umeshaisha mchezo 184. Lakini sasa kwa sababu wameukubali, inapaswa watoke kwa umma waeleze kwamba wako tayari kucheza. Nadhani ndio maana Yanga wamefanya vile. Labda hapa ndio maana maswali yanakuja sasa na Simba nao, kwa sababu walishasema hawezi kucheza nje ya Juni 15, labda sasa baada ya bodi ya ligi kutangaza Juni 25 waje watoe msimamo wao. Lakini narudia tena, kwenye kanuni hawabani, kwa sababu mchezo wa mbele yao sio wa dabi ya Juni 25. Mchezo wa Juni 25 ni mchezo wa tatu kutoka sasa, kwa sababu wana michezo miwili Juni 18 na Juni 22, ndipo kufikia hiyo Juni 25. Kwa hiyo nafikiri kikanuni hakuna tatizo lolote kwa mtazamo wangu.
Nikushukuru sana.
Shukran jazilan.
Na bila shaka mtazamaji, umesikia kwa uzuri kabisa mzee hata amezungumza hapa. Simba wana mechi Juni 18, Simba wana mechi Juni 22. Hivyo basi bado sana wa Simba kuanza kupiga promo, labda kuzungumzia mchezo wa watani zao wa jadi, kwa sababu wana majukumu mengine katika michezo ya hapa. Lakini Simba yeye ni mgeni katika mchezo huo. Naam, bila shaka angalau sasa umeanza kuelewa ewe mwana michezo. Naitwa Christopher Beda, ulikuwa unatazama JNDR Mtaa TV, rafiki namba 1 Burudani na michezo. Uwe na wakati mwema. Bye bye.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.